Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria maadhimisho haya ya Maulidi ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya BAKWATA kwa maandalizi ya tukio hili muhimu ambalo tutahitimisha mchana huu kwa baraza hili la Maulidi ya kufanya maandalizi na kufanikisha shughuli hii kufanyika hapa mkoani Kagera. Lakini pia nipende kusema nimefarijika sana kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika maadhimisho haya Maulidi katika mkoa huu wa Kagera. Mimi kama mlezi wa mkoa huu, kwa upande mwingine, nimefurahi sana tukio hili kufanikiwa. Nawapongeza sana wana Kagera. Kuishi kwa amani ni kumfanyia ibada Mwenyezi Mungu, kwani hakika dini ya Uislamu ni dini ambayo inahimiza Waislamu wote juu ya amani pamoja na mambo mengine, ili nchi iweze kuwa na utulivu zaidi. Sote tunafahamu neno Uislamu linamaanisha kwa Kiarabu amani. Kudumisha amani iwe ni wajibu wa kila mmoja wetu, kwani amani ndio kila kitu. Bila amani hatuwezi kupata maendeleo, hatuwezi kufanya ibada, watoto wetu hawawezi kwenda shule, na hatuwezi kufanya shughuli za maendeleo na mambo mengine mengi. Hivyo nitumie fursa hii tena na tena kusisitiza kwetu sote tuienzi tunu hii muhimu, ili kila mmoja wetu aweze kuishi kwa furaha na kufanya ibada zake kwa Mola.
Mimi niwakumbushe tu Waislamu kwamba Ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam umefuzu kwa sababu ya tabia njema. Kwa hiyo jana tumesoma maulidi, kwa maana tumesoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi katika ulimwengu huu na namna gani ameweza kufaulu. Ameweza kufaulu kwa sababu ya tabia njema.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa BAKWATA pamoja na Baraza la Ulama Taifa kwa kutupatia heshima sisi wana Kagera kuandaa sherehe hizi za Maulidi kitaifa. Sisi uongozi wa mkoa upande wa serikali tukishirikiana na uongozi wa BAKWATA mkoa wa Kagera ukiongozwa na Shehe wa mkoa Shehe Haruna Kichwabuta, tunawakaribisha wageni wote na viongozi wote mliofika katika shughuli hii ya leo ya Maulidi kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sherehe hizi za Maulidi huadhimishwa kila mwaka na mwaka 2021 sherehe hizi zimeadhimishwa katika mkoa wa Kagera. Hii ni historia, kwani kwa mara ya mwisho tuliadhimisha kitaifa mwaka 1987 ambapo ni miaka 37 iliyopita. Sherehe hizi zinaadhimishwa zinaimarisha imani hasa kwa vijana wa Kiislamu, lakini pia zinaendelea kuimarisha umoja, amani na mshikamano katika serikali na Waislamu katika mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maadhimisho ya Maulidi Taifa mkoa wa Kagera mwaka 2021 ni ya 54 kitaifa. Nipende kukufahamisha kuwa sherehe hizi kiimani zitatujenga zaidi kujali imani ya mtu mmoja mmoja, kulingana na imani ya mtu mmoja mmoja. Imeandaliwa kuwa ambayo tuandaa sisi kuwa na ushirikiano mkubwa sana.
Allah amesema katika Qur'ani sura ya 4 aya 59, enyi mlioamini, muamini Mwenyezi Mungu, muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile watii wale miongoni mwenu waliopewa mamlaka kati yenu. Kwa haya machache, benki yetu ya CRDB itaendelea kuwa na umma wa Waislamu na dini zote kushirikiana pamoja katika kujenga nchi yetu ya Tanzania.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambayo inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image, For You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa Tunaita wataalamu kwa mfano kutoka Italia na kutoka Italia, kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine, kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.